Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Naamini kwamba popote pale ambapo upo hivi sasa utakuwa unaendelea poa, lakini kama upo tofauti, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki mikononi mwako, kwa sababu ndio kitu ambacho kinakuwa kinahitajika. Sasa leo bwana, kupitia Umela Media nina story kutoka Simba Sports Club, vijana wa Kariakoo, vijana wanaocheza ligi ya mabingwa, wakali wa robo finali, wakali ambao wamesema mwaka huu wanatinga finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2022 2023. Sasa licha ya kichapo ambacho wamekipokea, au unaweza nikasema kwamba walikipokea dhidi ya Raja Casablanca pale Morocco, bana, msemaji wao kwa maana ya meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali ameambia wana Simba inabidi wasahau maumivu yaliyopita, wao wanafukuzana tu na malengo. Lengo lilikuwa ni kutinga hatua ya robo finali na kisha nusu finali, basi wameshafika, na huko kwingine matokeo hayaumizi sana. Kwa hiyo Ahmed Ali amezungumza wazi kabisa, akiambia shabiki kwamba kama Simba mwaka huu malengo yao kwanza kabisa ni kutinga hatua ya nusu finali, kwa sababu hatua ya robo finali ni hatua ambayo amekuwa akifikia sana kwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hatua ya kwanza, break ya kwanza ni kwenye robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kwa sasa ni kwamba draw ya nani atakuwa mbabe wa Simba inachezeshwa Aprili 5 pale Cairo, Misri, ambapo siku ya Jumatano mbivu na mbichi za Simba zitajulikana. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba wameshathibitisha kwamba yeyote yule ambaye atatokea kwenye hatua ya robo finali wapo tayari kupambana naye bila kujalisha anatoka ukanda upi. Unaona bana. Na ujue kwamba Simba kwenye kundi lake amemaliza nafasi ya pili. Sasa kama amemaliza nafasi ya pili, nafasi ya yeye kukutana na mwenzake aliyemaliza nafasi ya pili kwenye kundi lingine ni ndogo sana. Hivi sasa Simba anaenda kukutana na mtu ambaye amemaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye makundi mengine. Na ukumbuke kwamba Raja Casablanca amemaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi la Simba. Kwa hiyo kama ulikuwa unaogopa Raja Casablanca, ujue kwamba Simba hatokutana nayo tena kwa sababu walikuwa kwenye kundi moja. Simba atakutana na machampion wa makundi mengine. Na nikukumbushe kwamba siku za hivi karibuni mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji alinukuliwa akisema kwamba hivi sasa focus yao ipo kwenye michuano ya kimataifa pamoja na kombe la FA, kwa sababu upande wa ligi kuu wanaona kama Yanga wanakuja kasi sana na wapo spidi sana. Kwa hiyo inawezekana kwamba mwaka huu kombe upande wa Premier League Tanzania bara wakakosa, lakini hawawezi kukubali kupoteza nafasi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na upande wa FA. Kwa hiyo mechi zinazofuata Simba lazima wapambane kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi mpya na sio kuishia robo finali kama ambavyo imetokea kwenye misimu mingine. Sasa nani mbabe wa Simba? Kupitia hapa hapa Umela Media nitakujuza A to Z na wataweza kufahamu nafasi ya Simba ni ipi kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu ili kwa sasa kufanya analysis nzuri inabidi kwanza tujue Simba robo finali anasakata na nani. Lakini wewe kama mfuatiliaji wa Umela Media unaweza kuniambia hivi Simba wewe binafsi unaiona wapi? Yani walipoishia robo finali ndo hapo hapo wanaishia mwaka huu, walipoishia mwaka jana, au wanasonga mbele zaidi kwa sababu lengo amesema ni nusu finali. Hiyo nusu finali unaiona au ni maneno tu yatakuwa yameishia hapo na hakuna ambacho kitaendelea? Hebu eneo la comment lihusike, usiache pia kubonyeza alama ya kengele bila kusahau neno subscribe. Kwa kweli itasomeka subscribe na hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Na kama kawaida ni kwamba sisi tunathamini sana Uwepo wako, kwa sababu wewe ndo ambaye unakuwa unaifanya familia inakuwa zaidi na zaidi. Usiache pia kuniambia bwana, upo nchi gani kwa sasa? Upo Tanzania, upo Kenya au Uganda au wapi? Usiache pia kuniambia eneo la kutolea maoni na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Shukran za kutosha.